Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Michael anashuka kwenye gari huyo. Yeye alikuwa ni tajiri mkubwa sana na makampuni ya utajiri wa kutosha kabisa. Sasa siku hiyo alikuwa anarudi kutoka mihangaikoni. Hapo amekutana na dada yake anaitwa Zara, wakawa wamekumbatiana hapo. Akamwambia unaonekana kuwa upo vizuri. Hey bro, si unaona? Mimi ndo dada yako mwenyewe, mdogo wako niliyebakia, anaonekana kuwa vizuri, karembo rembo mwenyewe. Sasa mshikaji yeye alikuwa ana kila kitu ila hakuwa na familia, hakuwa na mtoto, hakuwa na chochote. So amerudi hapo kwa ajili ya likizo na kwa ajili ya kutafuta pia mke ambaye atamuoa. So changamoto kubwa imekuwa ni wanawake wengi ambao wamekuwa wakihitaji kuingia naye kwenye mahusiano ni wamekuwa wakiangalia sana pesa zake na sio yeye. So yupo hapo kwa ajili ya misheni maalum kuhakikisha kwamba anampata mwanamke ambaye atakuwa anamthamini yeye ama anampenda yeye kama yeye na asipende mali zake. Wakati mwingine tunaona amekaa na dada yake hapo kwenye meza ya chakula anazungumza, akamwambia bro, kwa unakaa mpaka lini? Akamwambia nipo hapa kwa muda kidogo kwa sababu nimekuja kupanga mipango yangu ya harusi. Dada yake Zara akamwambia wewe kaka kweli? Eh, kweli. Akamwambia sijawahi kusikia kuzungumza masuala ya mahusiano au harusi hizo. Akamwambia kwa hiyo unataka nizeeke mimi nikiwa sijaoa, sina familia eh? Nimekuja kwa kazi maalum najiandaa kwa ajili ya ndoa. Akamwambia bro, mimi nakusupport, lakini niambie upo kwenye mahusiano yoyote? Akamwambia hapana, sipo kwenye mahusiano, nimekuja hapa kwa ajili ya kutafuta hayo mahusiano. So baada ya pale wakawa wamepiga cheers. Kesho yake asubuhi mshikaji amevaa nguo fulani hivi za kimtaani mtaani, alafu akawa anatoka. Dada yake anamuuliza unaenda wapi? Akamwambia ah, nimevaa hizi naenda mahali. Akamwambia bro, wewe ni tajiri bana, acha kujidhalilisha, unavaa nguo za ajabu hizo, hivi watu wakikuona hivyo watasemaje? Akamwambia hapana, nimekwambia kwamba nipo hapa kwa ajili ya kutafuta mwanamke atakayenipenda mimi, kwa hiyo lazima nionyeshe kuwa ni maskini, nivaa mavazi na hivi vitu vingine hivi, ili hata mwanamke akiniona akinipenda nipende kweli, asipende mali zangu. Sasa alivyoenda mtaani akawa amekutana na huyo sister hapo, akawa amemsimamisha na kumwambia bwana, nimependa mavazi yako na kila kitu. Dada akamwambia yani wewe maskini, umaskini wako unasimamisha unaniongelesha, unafikiri inaendana na hadhi yako eh? Hebu toka hapa, mwangalie mtu wa ajabu ajabu kabisa, rifra. Sasa baadaye jamaa akamwambia sawa bwana. So akawa anatembea ameenda kwenye gari yake afungua. Dada baada ya kuona mshikaji aingia kwenye mgari huo wa milioni 400 500, akamwambia excuse me, ili ni lako? Akamwambia yeye ni langu, kwani shida nini? Akamwambia yeye, jamani, nisamee kwa nilivyokuwa nakufokea pale, kwa kweli naweza nikapata labda mawasiliano yako hivi tuzungumze. Akamwambia toka hapa, wewe ni mwanamke ambaye hufai kabisa kuwa na mimi kwa sababu umeniona kwamba ni tajiri ndo umeanza kunishobokea. So dada akawa amepoteza bahati ya mtende pale kuotea jangwani. Sasa baadaye amerudi huku mtaani anaoshaosha gari hapa. Dada yake amefuata anaambia kaka, mbona unaosha magari tena? Akamwambia najifunza kwa sababu nimepata kazi sehemu moja hivi ya kuoshaosha magari, kwa hiyo naanza kujifunza kabisa ili nikienda nisiwe mgeni. Akamwambia kaka yangu wewe, mbona kama unaenda kuchanganyikiwa? Yaani unataka kuosha magari kwenda kufanya kazi kwenye car wash na pesa zako hizo? Akaambia yeye ndio hivyo bwana, wewe niache tu. Tunarudi huku kwenye hiyo eneo ambalo mshikaji atakuwa anakuja kufanya kazi hapo, tunamuona huyo dada anaitwa Messi. Sasa huyo ni single mother na watoto wawili ambao wanaishi kwa bibi yake, lakini pia alikuwa anafanya kazi hapo na sehemu ya kulala pia hana. Alikuwa ameachwa na mumewe, mumewe alikuwa akimtesa sana, kwa hiyo mwisho wa siku ndoa ikawa imevunjika. So hapo amemfuata bosi wake anaomba advance salary kwa ajili ya kulipia ada watoto wake. Kwa ameomba sana pale, akaambia kila siku bwana nakupa advance salary, lakini sasa imekuwa too much. Akaambia bosi, nakuomba sana unisaidie. Akaambia sawa, nitaangalia namna ya kufanya hapo, utapata pesa. Sasa baadaye tunamuona jamaa amekuja hapo anaongea na huyo bosi ambaye mwenye car wash. Sasa huyo bosi mwenye car wash anamuita mshikaji saa, tunagundua kwa hata hiyo car wash ni ya kwake pia. Akaambia nimekuja hapa kufanya kazi. Akaambia bosi, utakuwa unafanya kazi mpaka kwa muda gani? Kwa muda gani utakuwa na sisi? Akaambia sijajua, lakini nataka kuanzia muda huu unitreat mimi kama miongoni mwa wafanyakazi wako, usiniite saa, yani chocheo usinipe kabisa, kwa sababu sitaki watu wajue kama mimi ni tajiri au na cheo gani. Kwa akaambia sawa, hamna shida. Ukiwa nje basi nitakuwa nakuita kwa jina lako, naomba unisamehe kwa kuita kwa jina lako kwa kipindi chote. So akamwambia basi hamna shida. Akawa wamekubaliana. Mwisho wa siku jamaa akawa ametolewa nje kwa ajili ya kutambulishwa. Ametambulishwa hapo, ameachiwa huyo mshikaji anaitwa John. Sasa mshikaji ni machachari sana, kwa alivyoambiwa kwamba huyu bwana utamfundisha kazi hapa, baada ya bosi wake kuondoka tu akampa tambaa hicho, haya futa futa hilo gari hapo, unasimama simama nini, fanya kazi. Akaanza kumfokea, hajui kwamba jamaa ana pesa zake. Akawa amemfokea pale mshikaji, ikabidi tu afuate maelekezo yale ambayo alikuwa anapewa na huyo jamaa John. Baadaye sasa kuna huyo mshikaji hapo amekuja kuosha gari, lakini alikuwa anamsema vibaya dada, yani anamuongelea maneno machafu. Anasema wewe mwanamke umeosha nini hapa eh? Mbona umeosha kitu cha ajabu kabisa? Nauliza umefanya nini hapa? Sasa huyo mshikaji alikuwa ni ex husband, yani mume wa zamani wa huyo dada Messi. Sasa jamaa huyo Michael baada ya kuona dada pale anasema vibaya, anadhalilishwa, akawa amestudi, yani amesimama, alafu anaambia yani wewe kama unataka kusema wanawake au kama unataka kupayuka payuka, tafuta eneo lingine. Kwa nini unamsema huyu dada bila sababu eh? Kama gari si ameosha hapa, alafu unaanza kumsema tu bila sababu na nini? Kama mna magomvi yenu si uende huko. Kwa nini unamsema sema? So pale baada ya vurugu kuwa zimeongezeka, bosi huyo mwenye kaoshi yake akawa amekuja hapo na nini kinaendelea hapo? Jamaa akaanza kusema nimeleta gari hapa, alafu halijaoshwa kama inavyotakiwa. Alafu huyu jamaa anashangaa anakuja kunisema sema hapa, anifokea fokea, hivi ndivyo ambavyo mna treat wateja. Akaambia basi sawa, usijali, mimi nitazungumza na mfanyakazi wangu wewe nenda tu bosi, sawa. So jamaa pale akasema yeye ongea nao bwana, alafu akaondoka. Sasa baada ya jamaa kuondoka, Messi analalamika, yani mwanaume kwa nini aniache nikapumzika mimi nikapumua? Yani kila muda Fatafata. Baadaye sasa bosi akamuita huyo Messi, akawa anazungumza naye, anaambia nakuaje huyu mmeo anakuja hapa anapiga makelele? Akaambia bosi, mimi sijui bana, amekuja kusafisha gari, tumemsafishia na shangaa anasema sio gari haijasafishika wakati ilikuwa clean kabisa. Akaambia basi chunga hivi vitu vyenu, masuala yenu ya ugomvi ugomvi wa nje hapa yasije yakaingia kwenye masuala ya kazi. Sawa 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 sawa, nimekuelewa. Baadaye sasa Michael anarudi nyumbani hapa amechoka kweli kweli. Dada yake anamuuliza vipi bro, unaendeleaje? Akaambia nimechoka sana, yaani leo nimefanya fanya kazi mgongo unauma. Dada mtu anamwangalia anambia bro, utakuja ufe, yaani hizo kazi unazifanya za ajabu ajabu, wewe mwili wako hujazoea mambo. Sasa wakati mwingine Michael amekuja hapo kazini amefanya kazi, usiku umeingia, huyo mshikaji hapo akawa amewaaga, jamani naondoka. Jamaa amesimama tu pale. Dada anamwambia wewe mbona uondoke? Akaambia hapana, nakusubiria umalize kazi nikusindikize tuondoke wote. Akaambia uondoke na nani? As what eh? Unataka kuleta mapenzi ya Romeo na Juliet? Wewe ondoka bwana, mimi sitaki kuongozana na mtu yoyote. Akaambia hapana, mimi nataka nikulinde bana, nikutembee wote nikulinde hivyo mpaka unapofika nyumbani kwenu. Akaambia bwana, mimi sitaki, wewe nenda. Sasa dada yeye alikuwa anaishi hapo hapo yani, alafu alikuwa hataki watu wajue kama analala humo humo kwenye ofisi ambayo bosi wake anaifanyia kazi, kwa sababu hakuwa na makazi yani. Mtoto wake alikuwa ameweka kwa bibi yake, alafu yeye huko anapambana, hana sehemu ya kulala. So usiku ulipofika unavyomuona hapo, ameenda kwenye ofisi ya bosi wake, amedozi pale, amechukua chakula pale anakula, maisha ndo hayo hayo, hana namna. Sasa jamaa alijifanya kama ameondoka hivi, alafu hakuwa ameondoka. So baada ya kurudi akagundua kuwa dada anaishi hapo, yani analala humo ndani. So akawa amegundua kitu, amerudi huko nyumbani kwake, anamfikiria, anasema ah, yule dem atakuwa na shida gani? Na tayari kidogo kidogo ameanza kuvutiwa naye yani. Sasa baada ya pale tunaona siku nyingine hapo huyo mumewe dada Messi amekuja tena hapo anapiga piga makelele, anamsema dada. Sasa baada ya makelele kuwa ameongezeka, huyo mshikaji mwenye car wash akawa amekuja anasema nini kinaendelea hapa? Wewe mbona jamaa uelewi? Yaani kila muda hapo unakuja unasema staff wangu kama hiyo ofisi ni yako eh? Hii ni mara yako ya mwisho. Ukiendelea naita polisi eh? Oh, kuwa na adabu kidogo. Maeneo ya watu yaheshimu. So baada ya kuondoka pale dada akawa anamzomea. Sasa baadaye mshikaji huyo Michael akawa anamuuliza, imekuwaje wewe ukaenda hapo na yule mshikaji mpaka akakuoa akakuzalisha watoto, mbona inaonekana kama ni jamaa fulani hivi, sio mtu mzuri. So dada akamwambia ni story ndefu, akamwambia nipe tu story, mimi nipo na muda hapa kusikiliza. So akamwambia bwana, yule nilikuwa naye kwenye mahusiano kipindi hiko nipo shule. So akawa amenidanganya kila kitu kipo sawa, na kweli akanioa. Baada ya kunioa tuliishi maisha mazuri sana. Shida ilianza baada ya kuwa nimepata watoto, kwa akaanza kufanya vitu vibaya, analeta wanawake nyumbani, anijali, anifanyi chochote, mwisho wa siku akaanza kunipiga. So hapo ndo nilipoamua kukimbia mimi na wanangu na kwenda kuanzisha maisha mengine sehemu nyingine. Ndo unavyoniona mpaka leo hapa, na sina sehemu ya kuishi. Kwa hiyo nimekuwa nikitangatanga na mpaka leo unavyoniona. Sasa baadaye uhusiano ama ukaribu kati ya mshikaji wa Michael na dada ukawa unaongezeka. Siku hiyo mshikaji akawa anamuuliza, vipi ukipata nafasi ya kurudi tena shule utarudi? Akaambia ah, tarudi, kwa nini nisirudi? Kwanza kwa nini umeniuliza hivyo? Akaambia nilikuwa nataka nijue tu kama unaweza ukarudi shule. Akaambia nitarudi, alafu mimi nina akili sana, yaani hiyo mitihani nikienda kuifanya nitafaulu tu. So stories zikawa zinapigwa pale mbili tatu, amekuja huyo jamaa hapo anaanza kusema, anamwambia hey, mbona upo karibu sana na huyu dada eh? Akaambia nipo karibu na huyu dada, kwani shida nini eh? Wewe ni mke wako huyu au unamtaka? Mimi si nimezungumza naye kama mfanyakazi mwenzangu tu. So jamaa tunagundua ameanza kupata wivu. Wewe ambao una tabia ya kuzimazima data, basi nikwambie acha kabisa, kwa sababu Ibra mtu wa system anakupa bando kwa bei rahisi sana, haijawahi kutokea. Ukiwa na shilingi 6,000 atakupa GB 5 za Halotel kutumia bila ya kikomo ndani ya miezi 6. Acha hiyo, atakupa GB 10 kwa shilingi 10,000, atakupa GB 15 kwa shilingi 14,000. Lakini wewe ambao unatumia mtandao mwingine, uwe Tigo, ukiwa Vodacom, pia ana bando lako jingi sana ambalo anaweza kuunganisha kwa bei rahisi mno. Cha kufanya ni kupiga ama kutuma meseji kwenye namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo, haraka sana aweze kukuhudumia. Mwingine tunamwona Michael amerudi nyumbani hapo na chati, anacheka mwenyewe, anafurahi. Dadake anamuita bro bro, huyo Zara anamuita bro bro, vipi? Akaambia una shida gani? Akaambia yani sijawahi kuona muda mrefu ukiwa na chati na simu hivyo alafu unafurahi. Natamani nimjue nani huyo ambaye amekufurahisha. Ni mwanamke anajua tu. Mwanamke gani ambaye amekufurahisha? Niambie jina lake, anaitwa nani? Akaambia anaitwa Messi. Messi, oh, naweza nikamuona? Akaambia hapana, huwezi kumuona kwa sasa kwa sababu bado hatujaingia kwenye hiyo phase ya mahusiano. Dada akawa anaendelea kuongea pale, akaambia nyamaza, mimi na chati bwana, unanichanganya. Zara kuwa amekubali. Siku hiyo amekuja hapo ofisini kwa mshikaji kwenye car wash. Amefika nauliza, jamani, namuulizia kuna jamaa anaitwa Michael. Akaambia Michael, Michael wewe wa nini kwanza? Akaambia hapana, nimetaka tu nimuone. Basi subiria anakuja. Akaambia okay sawa. So akawa amemkaribisha pale. Wakati anamkaribisha haikuchukua kama sekunde kadhaa hivi, Michael mwenyewe amerudi hapo akiwa na huyo dada Messi. Sasa baada ya kufika hapo anamuuliza dada yake, umefuata nini hapa? Akaambia nimekuja hapo kumwangalia wifi yangu jamani, nimuone. Nasikia tu kila siku Messi Messi, simjui. Akaambia nikwambia hapo usije wewe, unakuja kuni expose mimi, watajua kama nina pesa, mimi sitaki. Akaambia well, kila kitu ambacho unaniambiaga kumbuka mimi huwa sikusikilizi. Kwa hiyo nimekuja hapa nionyeshe yupo wapi. Akaambia au itakuwa ndo yule ambaye ameondoka. Yeye ndo huyo ameondoka. Acha nikamuone sasa nikaongee naye. Akaambia unaenda wapi? Acha ujinga bana. Hii unakuja hapa kuharibu haribu mambo tu. So baadaye dada akawa ameondoka pale. Sasa Messi alikuwa amekasirika, yani amepata kawivu kidogo, ameona kabisa kwamba mshikaji alikuwa na fling naye, lakini kiuhalisia alikuwa kwenye mahusiano. So yupo hapa Anaongea na simu na shoga yake, anamwambia yani mimi sijui inakuaje, yani na bahati mbaya sana na hawa wanaume. Jamaa alikuwa anaonyesha kabisa kunijali, kunifanyaje, kumbe alikuwa na mpenzi wake na mpenzi wake amekuja leo. So baada ya kukata simu pale amechoka mwenyewe. Siku nyingine amekuja hapo kwa bosi wake anaomba advance salary tena. Bosi anamwambia bwana, haiwezekani mimi kukusaidia. Yaani wewe kila siku unakuja kuomba advance salary. Kampuni kwa sasa ama biashara kwa sasa haiendi vizuri, kwa hiyo siwezi kukupa. So dada akawa ameondoka pale. Wakati mwingine Michael anaona dada yupo na mawazo, akawa amemsogelea. Messi anasema jamani, naomba usinisogelee kabisa, sitaki kabisa, sina nguvu ya kupigana na mtu, mimi na watoto wawili ambao wananitegemea sana, kwa hiyo sitaki kabisa kuongea na wewe. Sina nguvu za kupigana na wake wengine. Sasa jamaa anasema nini kimetokea? Wewe mbona upo hivyo? Nimefanya nini mimi? Hajui kosa lake lilikuwa ni nini. Sasa amerudi nyumbani hapo anacheza game na dada yake. Dada yake anamwambia, vipi, mbona nakufunga tu? Kuna shida gani? Nini kimetokea? Akaambia bwana ni Messi. Messi kafanyaje? Ah, yani sasa hivi ameniambia tu kwamba hataki kuzungumza na mimi. Amesema sijui labda hakuna, hawezi kupigana na mwanamke mwingine. Sijui nini kimetokea. Akaambia umeshawahi kutambulisha Messi kwa mwanamke yoyote yule? Akaambia hapana, sijawahi kumtambulisha. Yaani ni wewe tu ambaye mimi ndio nipo karibu na wewe na wewe ndio alokuona ukiwa pamoja na mimi. Hakuna mtu mwingine ambaye aliwahi kuniona nikiwa naye. Akaambia oh, basi itakuwa nadhani mimi ni mchumba wako. Akaambia kwa nini nadhania hivyo sasa? Akaambia ndio hivyo, nadhani mimi ni mchumba wako. Kwa hiyo inabidi tumuelekeze kwa mimi sio mchumba wako ili aache kudhania dhania hayo mambo. Sasa baada ya kunyima pesa na bosi wake, Messi amekuja hapo kwa shoga yake mwenye kiduka hicho, akawa anamwambia kwa yaani natafuta pesa, watoto wangu inabidi wafanye mtihani, lakini sina hiyo pesa kulipa ada, sijui nafanyaje. Akaambia cha kukusaidia hapo itabidi utafute kazi nyingine, uwe na kazi mbili, ukimaliza kazi moja unapata kazi nyingine, kwa sababu hiyo kazi ambayo unaifanya inaonekana mshahara wake haukutoshi. Sasa huyo rafiki yake akawa amepambana, amefanikiwa kumtafutia kazi. Kwa amekuja hapo anaambia umepata kazi, kuna nyumba fulani hivi ya kitajiri walikuwa wanatafuta mfanyakazi wa ndani. Nikamwambia mimi mfanyakazi wa ndani ninaye, kwa hiyo utaenda kufanya kazi pale, alafu mshahara ni mzuri sana. So pale wakawa wamefurahi. Siku hiyo sasa ndo unakuja kwa ajili ya kutambulishwa na kuanza kazi rasmi na kuzungumza na mabosi. Anaingia hapo anaona yule dada ambaye alimuona kule akiwa na Michael kwenye car wash, akasema samani, hii ndio sehemu ambayo wanatafuta wafanyakazi. Akaambia ndio. Sasa baadaye Michael naye ndo anatokea hapo, akaambia okay, kwa hiyo umeamua kunileta hapa kwa sugar mama wako eh? Akaambia sugar mama yangu kivipi? Hii nyumba yangu wewe, alafu huyu ni dada yangu. Akaambia hey, Michael, mbona kama sielewi hivi? Michael, hii ni nyumba yako, kwa hiyo ulikuwa ukijaribu kunificha muda wote kwamba wewe una pesa, ni yako ilikuwa ni nini? Michael, mimi nilifungua kila kitu kwenye maisha yangu kwamba mimi maisha yangu yapo hivi na hivi, lakini wewe hutaka kabisa kuniambia maisha yako. Sawa, haina shida, acha nifuate kilichonileta. Kwa nimekuja hapa kufanya kazi, nina shida ya pesa. Akaambia kama una shida ya pesa basi mimi nitakupa. Akaambia unipe kama omba omba, sitaki. Mimi nimekuja hapa kufanya kazi, kwa hiyo nipeni kazi nifanye. Akaambia basi kama unalazimisha sawa, utaanza kazi. Akaambia okay, nitakuja kesho. Akaambia unaweza kuanza hata leo. Hapana, kichwa changu kwa sasa kipo sawa, kwa hiyo nitakuja kesho. So dada pale akaondoka, kutaka kusikia chochote. Baadaye amekuja kwa shoga yake hapo, anamsimulia mchapo mzima, anaambia ni wewe. Kwa hiyo jamaa alikuwa anakuficha kama yeye ni tajiri. Basi bwana, kama umepata tu kazi nenda kafanya, hamna shida. Kwa rasmi akawa ameanza kazi hapo, amekuwa dada ndani anapika pika hapo. Amekuja huyo Zara akamwambia Madam Zara, akamwambia usiniite Madam Zara bwana, wewe niite Zara, kwani kuna shida gani? Niite tu Zara, mimi unajua natamani sana uwe wifi yangu wewe. Akamwambia unajua hapa nimekuja kufanya kazi. Akamwambia hapana, kakaangu anakupenda sana, sijawahi kuona kakaangu akimpenda mwanamke kama anavyokupenda wewe. Kwa hiyo kama utakuwa na nafasi ya kumfikiria na kumsamehe basi msamehe, maisha mengine yaendelee. Kwa dada akamwambia basi nitafikiria. Wakati mwingine hapo tunaona ameleta chakula hapo mezani na tengea tengea. Jamaa Michael akawa anasema basi njoo ujumuike na sisi hapa ule. Akaambia hapana, siwezi kujumuika na nyinyi, naenda kula kule jikoni, chakula changu kipo kule. Akaambia na insist, akaambia nimekataa. So baada ya kuondoka dada, Michael anasema hii hali itakuwa mpaka lini? Dada yake akawa anampa moyo, anaambia usijali, wewe mpe muda, atakuwa tu sawa na atakusamehe. Mimi nilishazungumza naye, kwa hiyo sidhani kama kuna shida sana, atakusamehe. Sasa amekuja huku kwa sababu anakaa hapo hapo sasa. Kwa hiyo amekuja hapo ndani anazungumza na simu, mama yake akawa anamwambia kuwa aende kuwachukua wanawe kwa sababu ana safari, anaenda kwenye mashughuli mashughuli huko ya kitamaduni. Sasa anasema oh, watoto mimi nitakuwa nitawapeleka wapi jamani? Kwa hiyo ikabidi aje hapo azungumze na huyo dada Zara kwamba bwana, mtu ambaye alikuwa anakaa na watoto wangu amesema nikawachukue kwa sababu yeye ana dharura. Kwa hiyo nilikuwa nawaza labda kama kuna uwezekano niruhusu nije nikae nao hapa. Huyo Zara akasema hamna shida. Kwa dada kafurahi kweli, kama mpigia na magoti, akamwambia hapana bwana, usijali, vitu vya kawaida hivyo. So baada ya pale kweli bwana, watoto wamekuja hapo wanacheza na anti yao wenyewe game pale. Huyo dada Zara alikuwa na upendo sana, watoto wenyewe ni vibonge hivyo kama bonge wangu. Haya bwana. Sasa baada ya hapo, mshikaji wakati mwingine tunamuona ameingia ndani, amemkuta dada anafagia fagia na anapiga mop. Baada ya kumuona tu akawa amemwambia samahani naondoka. Akaambia samahani bwana, nini, mbona umekuwa hivyo? Yaani mimi nakea kuhusu wewe, kwani huoni kama nakea sana kuhusu wewe? Nakupenda, hebu nisamee bana, tuanze mwanzo. Mimi natamani sana uwe sehemu ya maisha yangu, natamani nikuoe. Sasa dada baada ya kuambiwa kuwa jamaa anataka amuoe, kama ameshangaa pale, alafu huku yupo kitandani na mawazo kweli, anamlia jamaa, nimsamee kweli nisimsamee? Watoto wake wameshtuka pale, wanamkuta mama yao yupo kitako, wanaambia mama, kila kitu kipo sawa. Akasema kila kitu kipo sawa, msijali wanangu. Wakati mwingine tunaona hapo jamaa anacheza na watoto wake wa kufikia mpira vitoto vibonge Vinacheza mpira. Bi mkubwa naye akawa ameenda pale amejiunga, napigwa pale pasi za hapa na pale. Kwa bahati mbaya bi mkubwa anadondoka, jamaa anaenda anamuwahi pale, anaambia itakuwa hapo umeshtuka tu mguu. So akawa amemnyanyua pale, wamemsaidia kuingia ndani. Baada ya kuingia ndani anamfanyia massage, akaambia unaniumiza bwana. Akamwambia usijali, hivi ndio utapona. Nataka nikwambie kitu. Niambie nini? Nimekubali. Umekubali nini? Kuna kitu wewe uliniambia kuwa nataka unifanyie, kwa hiyo nimekubali. Akaambia kwa umekubali nikuoe? Akaambia usinitanie bwana. Akaambia kweli nimekubali unioe, mimi pia nakupenda, kwa hiyo natamani tuwe pamoja, natamani tuanzishe familia. Basi bwana, jamaa akawa amefurahi naye pale, maisha ni mazuri. Wewe ambao umetazama mpaka kufikia hapo, nikukumbushe tu kila mwezi tunachagua subscriber mmoja kwa ajili ya kumpa bando. Cha kufanya ni kucomment kila video ambayo itakuwa imepostiwa. Yule ambaye atakuwa na comment nyingi na like nyingi, basi ataweza kujipatia bando la kutosha kabisa kutoka kwetu. Mtandao wote ule ambao unatumia Digala Recap Production utakutumia bando uweze kuenjoy na kutazama video nyingi zaidi. Mzigo ukawa umeishia hapo, kwa dada atakuja kuolewa na familia inaanzia hapo. Sasa maisha ni mazuri, kila kitu kipo sawa. Amepata mwanaume ambaye ni tajiri kutoka kuishi maisha ya kutangatanga kuwa hana sehemu ya kukaa. Sasa kila kitu kipo sawa. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.